Face to Face inatupa nafasi ya kufungua dirisha la mwaka wa pili ambalo tunataraji kuanza mwaka wa pili kuanzia mwakani 2020 kunako majaliwa. Hapa napata fursa kuzungumza na walimu washiriki wa mafunzo haya ya elimu ya awali ambayo yanaendeshwa na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ushirikiano na Chama cha Walimu nchini Tanzania. Nipo na baadhi ya washiriki. Bana, karibu sana mshiriki. Karibu sana. Habari za saizi?
Okay, nzuri nzuri.
Kwema kabisa.
Salama.
Tunaomba tueleze tathmini yako ni ipi kutokea ulipoanza mafunzo haya mpaka sasa. Ni kipi umejifunza, ni kipi kipya uko nacho ambacho sasa umekipata kutokana na mafunzo haya? Na mwisho utatuambia, je, mafunzo haya yaendelee ama yaahirishwe?
Kusema za kweli, ndugu mtangazaji, mimi kwanza naitwa Gershom Chilongani. Yaani mimi mafunzo haya yamenibariki sana. Ukiangalia mwaka uliopita kulikuwa na vijichangamoto vidogodogo. Kulikuwa kwa mfano ucheleweshaji wa vimoduli kidogo, lakini kwa sasa tunashukuru sana kwa sababu hawa Chuo Kikuu Huria wameshirikiana na viongozi wetu wa CWT kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tumepata moduli mapema.
Sawa sawa. Asante sana. Naam, ni Mwalimu Gershom, mnufaika na mmoja ya wale wanaoshiriki katika programu maalum ya elimu ya awali inayoendeshwa na CWT kwa ushirikiano na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Lakini pia anapata fursa kuzungumza na mdau mwingine. Karibu sana mdau, ya kuzungumza na mdau mwingine kuhusiana na ishu hii hii, naye atupe mawazo yake kuhusiana na tathmini hii. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi naitwa Shabani Kafulami. Labda nitoe tu ufafanuzi juu ya elimu ya awali.
Angalia kamera.
Elimu ya awali ni programu ambayo inaweza ikatusaidia sana katika utendaji wetu wa kila siku na majukumu mbalimbali. Pili, niweze kutoa shukrani kwa Chuo Kikuu Huria pamoja na CWT hasa kwa mradi huu mkubwa ambao wameuleta halmashauri mbili tu, Chemba na Mpwapwa. Kwa kweli ni jambo kubwa sana kiongozi, na hili limetusaidia walimu kama wa Chemba na Mpwapwa. Kwanza mojawapo ni kuongeza CV.
Sawa sawa.
Nadhani imetuongezea CV, na sasa hivi unajua lazima mtu usome. Ukishasoma unaweza kupambana na hali mbalimbali zikakusaidia. Na hapa tulipo, tulivyokuja sisi tunavyorudi. Ukiangalia mwaka huu wa pili ama season ya pili, wamejitahidi kwa kila hali, tuna haja ya kuwapongeza sana kwa sababu moja, tumekuja kwa wakati. Pili, vifaa tumepata kwa wakati. Nina imani tutafanya vizuri.
Endelea kuchukua maoni kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusiana na mafunzo haya yanayoendeshwa na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania pamoja na Chama cha Walimu nchini Tanzania CWT. Na mara hii niko na afisa elimu maalum kutoka wilaya ya Chemba, naye ni mdau katika masuala haya. Atuambie mawazo yake ni yapi na ni kipi ambacho amejifunza katika Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa muda huu wa wiki moja face to face. Madam, karibu sana, jitambulishe unaitwa nani, alafu tuambie kile ambacho umejifunza.
Asante sana. Kwa jina naitwa Mwalimu Saida Ikaji, kama ambavyo umenitambulisha. Mimi kwa kweli kwenye programu hii ya elimu awali, kwa kweli nimefurahia mambo mengi sana. Kwanza, yani imenifanya mimi niwe na uwezo mkubwa katika kuwahudumia watoto hawa wadogo. Ukizingatia tayari nina uelewa kidogo kuhusu watoto wenye mahitaji maalum. Lakini ninapokuja tena kwenye kundi la watoto wadogo nakuta ni wale wale ambao wana mahitaji ambayo yanakaribiana sawa na wale watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo mimi nafurahia sana hii program, nashukuru na tumewezeshwa mbinu mbalimbali za kuweza kuwahudumia hawa watoto, lakini tunaweza kuandaa zana mbalimbali za kuweza kuwahudumia, lakini kubwa zaidi ni ile jinsi ambavyo tutaweza kuwafundisha hawa watoto kwa kutumia michezo na nyimbo mbalimbali. Na kwa kweli kwa kipindi hiki tumeimba sana, tumecheza, na nashukuru sana wawezeshaji kwa safari hii, wamejipanga vizuri kwa kweli.
Niache sasa nizungumze na mdau mwingine kutoka Mpwapwa, naye atuambie maoni yake ni yepi kuhusiana na ishu hii ya programu ya elimu ya awali. Madam, unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Harriet Abedi, ni mwalimu mahiri wa darasa la awali. Mpaka sasa takriban miaka 3 nimefundisha kwenye hili darasa. Binafsi mafunzo nimeyafurahia, kwamba kuna vitu ambavyo nilikuwa sivielewi, lakini kwa sasa nimevielewa zaidi, na naamini nitaenda kuwa mwalimu bora zaidi ya hapo nilipokuwa mwanzo. Hususan kwenye swali nilipokuwa nazungumzia kwamba mtoto sana michezo, tulizani kwamba labda kila kitu mpaka tukanunue dukani, lakini hivi leo mimi nimeweza kwamba nimetoka hapa nimejua kitu kimoja kwamba nitakapofika shuleni kwangu na uwezo wa kutengeneza bembea kwa kutumia miti. Pia nimefurahia haya mafunzo kwa sababu kwanza yamenitia moyo. Mtu kama mimi hapa nilikuwa siwazi hata kusoma, lakini hatimaye nimekuja nimesoma, na nataka niwatie moyo wale walimu wengine ambao labda walikuwa na keri au wanasapo wamejikatia tamaa, wasikate tamaa, waje tukaze buti ili tukafanye kazi vizuri huko tulipo katika mashule yetu.
Kila la heri, asante sana, msalimie afisa elimu wako cha kupewa.
Asante sana, salamu zimefika.
Na asante sana. Naam, ni maoni ya wadau kuhusiana na elimu ya awali, elimu inayotolewa na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Kutoka eneo hili la jengo la utawala hapa Chuo cha Walimu Bustani, mimi ni Emmanuel Mathias na heri kwa sasa. Tukutane 2020 kunako majaliwa. Kila la heri, asante sana.